Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida ya Bongo One Media, tunakujuza taarifa zote ambazo zinazidi kushika kasi katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kwamba siku ya leo timu ya Yanga wamesafiri kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa pili, mchezo mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya mtoano dhidi ya Club Africain, huku Yanga wakitafuta tiketi ya kushiriki hatua ya makundi katika kombe hilo la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2022-2023 mara baada ya kuondolewa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya the second preliminary round. Yanga wakatupa upande wa shirikisho na mchezo wao wa mtoano ambao wakifuzu wanaelekea hatua ya makundi ni dhidi ya Club Africain, na wameshacheza mchezo wa kwanza, mchezo ambao umechezwa tarehe 2 ya mwezi huu wa 11 2022, na mchezo huo ulichezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na timu zote zilitoka sare tasa, yani draw ya bila kufungana. Kuelekea katika mchezo wa marejeano ambao unapigwa weekend ijayo, Jumatano ya wiki ijayo tarehe 9 ya mwezi huu wa 11, Yanga tayari leo wamesafiri, lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao wameachwa jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa wachezaji hao ni Djuma Shaban. Tunafahamu kwamba katika kikosi cha kwanza cha Young African, Djuma Shaban huwa akosi kikosi cha kwanza na amekuwa na msaada mkubwa sana katika kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji akicheza kama wings back, lakini pia ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa na msaada mkubwa katika eneo la ulinzi katika safu ya Yanga. Unapotaja madhaifu ya safu ya ulinzi ya Yanga, huwezi kutaja eneo alilopo Djuma Shaban, maana limekuwa ni eneo ambalo analifanyia kazi kisawasawa. Sasa Djuma Shaban hajasafiri na timu, naye amebakia Dar es Salaam. Kila mmoja anajiuliza kipi kimembakiza Dar es Salaam Djuma Shaban. Na ukitazama Djuma Shaban katika mchezo wake wa kwanza kabisa dhidi ya Club Africain hakupata injury yoyote ambayo inapelekea labda aukose mchezo, lakini taarifa zilizopo kabaki Dar es Salaam. Basi nitaomba nisome taarifa iliyoandikwa na Sports Arena ya Wasafi na maoni ya wadau juu ya Djuma Shaban kubaki Dar. Japo zipo taarifa nyingine za nje ya box zinazofanya watu waamini tofauti kwamba kinachofanya baadhi ya wachezaji wa Yanga kwa sasa wanacheza bila morali, wanacheza kama hawataki, wengine ndio hivyo injury hazieleweki eleweki, kuna nini behind? Basi nianze na taarifa ya Sports Arena. Wameposti picha ya mchezo huo uliopita na wameweka caption, wanasema hivi: Djuma Shaban out. Klabu ya Yanga imethibitisha kuwa itamkosa beki Djuma Shaban kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain baada ya kupata majeraha mazoezini. Yes, ni kwamba akapata majeraha mazoezini, japo haijaonekana yalikuwa ni majeraha ya kiwango gani au imekuwaje, lakini taarifa iliyopo iliyotolewa na uongozi kwamba amepata majeraha mazoezini, so hatosafiri kwenda huko na hajasafiri. Lakini upande wa comment anaitwa Kenny Msoma anasema hivi: Kibonge kabaki ale miogo kwanza. Anaitwa John Joel anasema hivi, watajua wao. Anaitwa Pascal Bongo anasema hivi, Chibonge kaogopa lawama. Anaitwa Amani JR 17 anasema hivi, sababu hizi hata wakila hamsa watapata cha kusemea, imeisha hiyo. Anaitwa Ami Mofi anasema hivi, sisi kama Club Africain tunaomba mechi isogezwe mbele hadi apone. Anaitwa Grigor Chambilo anasema hivi, Kibwana atarudi hana malinda. Kama Kibwana atarudi hana malinda. Anaitwa Arteta 70, anaitwa Arteta 46 anasema hivi, wamemvunja wakimweka nje, wanaogopa kwamba wanaogopa kuambiwa kuwa wamemsikiliza Zaela. Lakini pia anaitwa Fabiana Edita anasema hivi, ha utoporo kazi wanayo. Anaitwa Kevin Da Silva anasema hivi, watamkosa Bonge. Anaitwa Kalebu Nosh anasema hivi, Chibonge kakimbia. Anaitwa Swala 248 anasema hivi, miogo kakosa ya kuenda nayo. Anaitwa Javo Hussein anasema hivi, mamae. Wengi naona kidogo wanasema kukosekana kwa Djuma Shaban hili litakuwa ni pengo kwa upande wa Yanga, wengi wakiweka utani kuhusiana na mambo ya mihogo, lakini story ndio ilivyo. Djuma Shaban kaumia mazoezini, lakini taarifa zile za nje ya box inadaiwa anadai kwamba kuna madai ambayo anadai, so ameugomea mchezo wa marejeano. Hizo ni za ndani ya box, Lakini ukweli unaotolewa na taarifa kamili kutoka kwa viongozi wa Yanga, wao wanadai kwamba amepata injury mazoezini na ndio maana hajaambatana na timu. Kila mmoja anajiuliza mazoezi hayo walioyafanya hadi kupata injury ya kukosa mchezo ni mazoezi yapi, au yale ya kwenye box ni ya kweli kwamba ana madai na ndio maana ameugomea mchezo. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Je, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.